Karibuni watazamaji wetu katika kipindi kingine cha Ndani ya Michezo, kipindi kinachokujia kila wiki. Kuletea kipindi hiki ni mimi Angetile Osiah, na leo tuko na kiongozi mkubwa kabisa wa soka la wanawake. Yeye ni Somoe Ng'itu. Somoe Ng'itu ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wanawake Tanzania. Kwa kifupi kinaitwaje?
TWFA.
TWFA. Lakini pia Somoe Ng'itu ni mwandishi mkongwe wa habari za michezo na kwa sasa hivi ni mhariri wa michezo wa gazeti ya Nipashe. Somoe Ng'itu, karibu sana.
Asante sana bosi wangu, mwalimu wangu.
Sawa sawa. Kama mnavyojua soka la wanawake sasa hivi linaonekana linazidi kukua, na pengine ndio soka lenye mafanikio kuliko hata la wanaume, kwa maana tushapeleka timu kwenye Kombe la Dunia.
Naam, Kombe la Dunia.
Na tulikuwa tunategemea twende Olympic, lakini ikawa bahati mbaya tukatolewa. Somoe, unazungumziaje soka la wanawake kwa sasa hivi?
Kwanza kabisa nashukuru kwa mwaliko katika kipindi chako. Niseme nawashukuru wadau wote kwa kupata nafasi hii. Tukirudi kwenye swali, haya mafanikio yanayoonekana yanatokana na mashindano mbalimbali tuliokuwa nayo. Tumekuwa na mashindano mengi ya kirafiki na mashindano kabisa ya halisi. Na hapa nyumbani pia tumekuwa na ligi mbalimbali. Katika kipindi cha miaka mitatu kuanzia mwaka 2020 na 21 tumekuwa na ligi tatu. Kwa maana tuna ligi ya mabingwa wa mikoa ya wanawake.
Okay.
Kwa kipindi chote tangu mwaka 2020-21 tuna timu kutoka mikoa yote ya Tanzania bara.
Okay.
Tuna ligi daraja la kwanza. Ligi daraja la kwanza ina timu 10. Lakini tunaenda kufanya kikao kidogo cha mabadilisho ya kanuni, huenda msimu huu tukaongeza idadi ya timu.
Okay.
Na tuna ligi kuu yenye timu 10. Kwa hiyo tuna ligi tatu. Mbali na hiyo, tumekuwa na timu za taifa mbalimbali kuanzia chini ya miaka 12, chini ya miaka 15, chini ya miaka 17, chini ya miaka 20 na timu ya taifa ya wakubwa. Kwa maana hiyo, hizi kategori zote wachezaji wanacheza. Hii nikikwambia miaka 5 nyuma haikuwepo. Kwa hiyo haya mafanikio tunayoona leo hii timu zetu zinafanya vizuri za taifa za wanawake zinatokana na kuwepo kwa mashindano mbalimbali na timu za taifa zenye vipengele mbalimbali. Naam.
Na mnawezaje kuendesha mashindano hayo ya matatu makubwa wakati si mashabiki wengi wanaohudhuria kwenye mechi za wanawake, lakini pia wadhamini ni wachache, na najua kiwango ambacho kimetengwa kwenye pesa zinazotoka FIFA nadhani ni asilimia 15 au kumi na ngapi hivi, ambazo si kiwango kikubwa. Mnamudu vipi kuendesha mashindano hayo au timu zinamudu vipi?
Kiukweli sitamtendea haki rais wa TFF Wallace Karia kama sitampa maua yake.
Yeah.
Wakati anaingia madarakani mara ya kwanza 2017, moja kati ya vipaumbele vyake 17, lakini alikuwa na vitatu muhimu best. Kulikuwa kuna utawala bora, kuna kuwa maendeleo ya timu za taifa za vijana na soka la wanawake. Kwa hiyo alikuwa na sera zake 17, lakini hizi tatu zilikuwa kwenye best 3 na ameitendea haki
Yes.
kwa namna mbalimbali. Kwa kila alichokuwa anapata alimega kuweka kwenye soka la wanawake. Na ndio maana leo hii haujawahi kusikia timu ya taifa ya wanawake imeshindwa kusafiri kwenda mashindano fulani kwa sababu ya ukata, kama ambavyo hilo neno tulilizoea miaka ya nyuma, ama timu imejitoa kwenye mashindano kwa sababu ya ukata pamoja na kukosa wadhamini.
Kukosa pesa.
Ile keki anayoipata kwenye timu ya taifa ya wanaume Taifa Stars na ligi kuu na vyanzo vingine mbalimbali, amekuwa tukividonoa na kuwekeza kwenye soka la wanawake. Ndio maana tumekuwa na hizi ligi.
Hizi ligi mikoa kazi yao ni moja tu, kusafirisha timu.
Okay.
Lakini inapofika kituoni inahudumiwa kila kitu na TFF.
Okay.
Kuanzia malazi, chakula na huduma nyingine zote. Hata mtoto augue atahudumiwa na TFF kuanzia day one mpaka siku ya mwisho ya mashindano.
Okay.
Kwa hiyo tumekuwa na ushirikiano wa karibu sana na tunawashukuru partners wetu. Wengine hawataki kutangazwa kwa sababu ya wana sababu zao. Walikuwa labda wanataka brand fulani, lakini sisi tumewaomba tuwe partners ili kile kidogo chao tukiweke huku kwenye soka la wanawake. Kwa hiyo tumekuwa na mchakato mzuri sana wa kutumia kila fungu linaloingia TFF kuchota kuliweka kwenye soka la wanawake.
Kuchota kidogo pale. Okay. Na tulikuwa tunatarajia labda tuwe na timu Olympic, na niliongea kipindi kilichopita niliongea na Bai akasema matarajio yetu makubwa kwenye michezo ya timu au team sport ilikuwa ni timu ya wanawake ya mpira wa miguu kwenda Olympic. Najua mlitolewa, lakini ilikuwaje? Nyinyi mlipata fundisho gani katika mashindano haya?
Kiukweli nadhani nakumbuka tulitolewa na Zambia, na ni katika ile inaitwa, sio tuseme ni fatiki. Wale wachezaji walikuwa wanatumikia timu tatu.
Okay.
Ule mwendelezo ule wa wale wachezaji. Tulikuwa tuna mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake, ambayo kama ukiangalia kikosi asilimia labda 95 ya JKT Queens ndio walikuwa national team. Na wale pia walikuwa wanacheza pia under 20 qualifiers. Na hao ndio walikuwa wanacheza Olympic qualifiers. Kwa hiyo kuna siku timu ina mechi Botswana. Bahati nzuri tuliwafunga Botswana, tuliwaondoa. Lakini baada ya siku tatu wale wachezaji walitakiwa wasafiri waende Ivory Coast waifuate JKT. Wanaanza ligi ya mabingwa ya wanawake Afrika. Baada ya kucheza mechi mbili kule, mechi ya tatu wanatakiwa wamalize kule, lakini wana assignment ya national team, wanatakiwa kuja kucheza na Nigeria hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Si unanielewa?
Yeah.
Mchezaji alitoka Botswana akaenda Ivory Coast, anarudi Tanzania, afu anakuja kucheza na Nigeria.
Afu arudi kucheza na nani?
Kwa hiyo ile mechi tukapoteza ya under 20, na hao hao nadhani ilipita kama siku 7 au 8 wanatakiwa wacheze mechi na Zambia. Basi ndio tulipoteza huo mchezo. Zambia walitufunga kwao na wakatufunga na hapa nyumbani.
Maana yake ni uchovu.
Ni uchovu.
Lakini hizi klabu kubwa Simba, Yanga nyingi zina wachezaji kutoka nje. Labda JKT naona ndo inafurahisha.
Na ndio maana nimetanguliza hapa kikosi na asilimia 90 ya JKT Queens ni timu ya taifa.
Okay. Ni wachezaji wa timu ya taifa. Okay.
Kwa hiyo hao na hao walikuwa na assignment ya timu tatu baada ya kuona Simba na Yanga zina foreigners wengi.
Okay.
Kwa hiyo JKT Queens pia ilikuwa ni sehemu nzuri ya kutulindia wachezaji wetu. Ni timu ambayo iko katika kiwango bora na wote wanapata nafasi ya kucheza. Mchezaji mwingine wachache walioko nje ya JKT Queens utamwona kama Feti Densa ndio ana namba ya kudumu Simba pale. Lakini wale wengine walioko Yanga Princess hawana namba.
Hawana namba.
Kwa hiyo utakapomleta huku kwenye national team hana namba kwenye kikosi cha kwanza, kwa hiyo hapati mechi nyingi za mashindano.
Anakuwa na mechi fitness.
Naam.
Na Olympic inahitaji maandalizi ya muda mrefu sana. Na kwa nchi nyingine sasa hivi washaanza vikao kwa ajili ya Olympic ijayo ya mwaka 2028. Sisi hapa tuna mkakati wowote wa kusema kwamba bana, tunataka lazima twende na vipimo vyetu vitakuwa labda hiki na hiki na hiki, ili ifikapo qualifying michezo ya kufuzu ndio tuna timu imara?
Naam.
Tuliliona hilo na kiu yetu tunayo bado. Tumeshiriki, tumefuzu AFCON, Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wanawake, lakini tunahitaji kushiriki Olympic, shindano kubwa kabisa. Na baada ya kuona hiyo, ndio maana mwaka huu tumetengeneza timu mbili za vijana. Hii under 17 unayoiona tayari wachezaji ambao wakina Winifrida Gerald mwakani nadhani hatakuwa tena under 17. Lakini kuna under 15. Hii under 15 na hii under 17 iliyopo. Hata wale walioshiriki kombe la dunia mwaka 2022 nusu wameshaondoka kwenye ile timu, wako senior team, na wengine huenda wameshaondoka, viwango vimeshuka. Sasa tumetengeneza hii timu ya under 15 ukijumlisha na under 17 ndio tunakuwa na timu ya muda mrefu kwa ajili ya 2028. Na tunajua vilabu vyetu kwa sababu ya philosophy ya ruhusa ya kusajili wachezaji wageni, lakini ukishakuwa wakiwa hawa kwenye database ya hizi timu za taifa wamekuwa na nafasi ya kuitwa na kufanya mazoezi, na tunamshukuru Mungu safari hii kumekuwa na mashindano mbalimbali ya wanawake na uhusiano wa TFF na mashirikisho mengine. Tumekuwa tukipata mwaliko, tunatoka Afrika tunaenda kushiriki mashindano Ulaya, lakini hii yote ni kuwajenga hawa wachezaji wa under 15 na under 12 watakapokuja kuchezea timu ya taifa under 17 wawe wachezaji walioiva. Ukimpika miaka miwili kuja kuchezea timu ya under 17, naamini 2028 kwa uwezo wa Mungu watakuwa wana uwezo mzuri, kwa sababu watakuwa ndani ya timu kwa miaka 4.
Ya, na vipimo mlivyojiwekea ni nini kwamba of course AFCON mmekuwa mnafuzu.
Naam.
Sasa nataka mfanye nini ili muamini kwamba sasa hivi tuna timu iliyo tayari, kwamba tufanye nini, tufike fainali ya AFCON ama tutwae ubingwa ama vitu kama hivyo?
Kwanza kabisa kiu yetu ile mwaka juzi ilikuwa ni kufuzu kombe la dunia, lakini Mwenyezi Mungu akatupa bonus, tukaingia paka robo fainali, tukiacha mataifa makubwa kina Ufaransa wanalia, Tanzania tulifuzu. Kwa hiyo sasa hivi mikakati yetu sisi ni kuhakikisha mashindano yote makubwa tunafuzu na tunaenda kushindana kwa maana ya kusonga mbele, sio tu kuishia hatua ya makundi na kurudi nyuma. Tayari tuliona wenzetu wana nini. Msingi mkubwa wa haya mashindano ama wachezaji ni kuandaliwa vyema. Wenzetu wana academy, bado sisi academy zetu hazijakuwa katika kiwango bora. Ndio maana unaweza ukashangaa sana wachezaji wetu wa timu za taifa wa wanawake wanakaa sana kambini. Ndio academy yetu ile, kwa sababu wewe unaelewa academy zenye kuwalea vizuri hakuna. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia timu hizi za taifa. Ndio maana mwaka huu ile under 12 ni jina, lakini kwa kiukweli ile ni academy. Wale wachezaji ukiwakuta pale, kuna mtu ananunuliwa, anaondoka pale, anaambiwa huyu jamani anatakiwa akafanye mtihani, dereva anaondoka naye, ananunuliwa vifaa vyake vya shule, anapelekwa kwenye mkoa wake, anaenda anafanya mtihani, kama ambavyo wewe baba unambeba mtoto ili arudi tena ashiriki kwenye mazoezi ama programu ambayo ilikuwa imeandaliwa, na atakaporejea baadaye anakuwa na mwendelezo mzuri.
Ya, sasa umezungumzia hapo kiufundi kwamba hizi academy ni chache na haziandae vizuri, kwa maana kwamba zinaweza zikawa hazina walimu ambao ni wamefuzu.
Ndio.
Nyingi zinaanzishwa kwa mapenzi ya mtu tu, anaona kwa nini nisiwe na timu ya vijana, wengine anaanzisha kwa ajili ya kutafuta fedha na nini.
Passion.
Sasa kuna mwongozo wowote ambao ama sera ya shule za soka za watoto?
Naam, huo mwongozo upo, umeandaliwa na vituo vyote ambavyo vinaanzishwa. Kwanza vinatakiwa vipate usajili wa serikali, na katika usajili huo, katika zile hadidu rejea zao, kituo kinapewa vitu ambavyo vinatakiwa kiwe nacho, walimu wenye sifa gani zinazotambulika rasmi. Kwa kushirikiana na serikali, Ili umpe apate kibali cha kuendesha hicho kituo, lazima zile sifa anarudi kwetu. Alisoma hizo kozi, kwa hiyo anasoma zile kozi zinamsaidia. Kwa hiyo hata atakapopata kibali cha kufungua hicho kituo, tayari kunakuwa na walimu ambao wana sifa zinazotambulika na mashirikisho yetu kwa maana ya CAF na FIFA. Mtu anayesimamia kituo anatakiwa awe na elimu ya daraja gani? Kwa hiyo kwenye taratibu tunashukuru Mungu, wote wenye vituo wameanza kujisajili na kufuata taratibu. Kwa hiyo tunakokwenda sasa ni swala la kutafuta vifaa na miundombinu mingine ambayo kwa kiasi fulani sio yetu, ni ya serikali. Mtu atakuwa na kituo lakini lazima aombe uwanja wa mazoezi. Naam.
Ya, Somoe, wewe ni mwandishi wa habari na nafasi ulioingia ni tofauti na yangu. Mimi niliingia kwa
Kuajiriwa.
kuajiliwa na kwa kuomba, niliingia kwa sifa na tulipitishwa kwenye mchakato wa usaili ambao ulifanywa na kampuni ya nje mpaka tuko shortlisted.
Naam.
Wewe umeingia kwa kugombea na nafasi, mchakato ambao ni mgumu sana kwenye chama kama cha mpira wa miguu ambacho Mizengwe ndiko kwake.
Mno.
Ilikuwaje ukafanikiwa kupita katikati ya msitu wa Mizengwe?
Kwanza kila siku huwa namkumbuka January Makamba. Nakumbuka kuna sherehe moja ilifanyika Mlimani City, Mwanaspoti walikuwa na relaunch gazeti lao. Januari alikuja pale kama mgeni. Alisema yani ni bora upambane huko kwenye uneki, sio kwenye nafasi za mpira wa miguu. Fitina yake ni kubwa sana. Lakini kwanza mimi nilijiamini baada ya kuutumikia mpira kama mwandishi, lakini pia baada ya kufanya mara kwanza mimi naingia kwenye hii nafasi, nia yangu kabisa, mwaka 2015 kulikuwa kuna uchaguzi mdogo. Ule uchaguzi mdogo ulikuwa unajaza nafasi ya mwenyekiti Lina Madina Mwando ambaye alikuwa promoted ameenda AU, na kulikuwa hakuna katibu msaidizi. Kwa hiyo nikaambiwa gombea nafasi ya katibu msaidizi, haina mtu. Na huyu Amina Karuma akichaguliwa kuwa mwenyekiti ata resign nafasi ya ukatibu. Kwa hiyo mimi nikagombea, na yule alivyo resign akashinda. Niligombea na mdada mmoja anaitwa Cecilia Makafu, pia nilipata hivi hivi kura 36, yeye alipata 17. Wakati huo tulikuwa na wapiga kura walikuja 53, wengi walikuwa na udhuru. Kwa hiyo nikakaimishwa, nikawa kaimu katibu mkuu kwa muda wa miaka miwili. 2017 nikagombea sasa nafasi ya katibu mkuu, nikapita pia. 2021 nikagombea pia nafasi ya katibu mkuu, nikapita. Na uchaguzi uliopita baadhi ya nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti na katibu msaidizi hazikupata viongozi kwa sababu ya kura zao ziliharibika, zilizidi. Wajumbe wa mkutano mkuu tulikuwa 73 na kura za mwenyekiti aliyegombea za ndio, hapana na zilizoharibika zilifanya jumla yake 78. Hizi tano zimetoka wapi? Mimi sijui. Na kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti za ndio zilizoharibika na za hapana zilifanya jumla yake 76, na nafasi ya katibu msaidizi hali kadhalika zilifanya jumla yake 76. Zilizozidi zimetoka wapi? Sijui.
Sasa kwa nini hawakufikiria kurudia kupiga kura? Kwa sababu wajumbe wako pale tayari.
Kanuni inasema uchaguzi urudiwe baada ya siku 90, sio urudiwe pale. Kanuni
Iwapo kutakuwa na nini?
endapo nafasi haitapata mshindi, ama imetokea jambo kama lile la kura kuzidi, ama zingekataliwa zote, kwa sababu kuna kuzidi na kuna wajumbe kukukataa, yani wote wanakataa. Yani unaweza mkawa wawili ama ukawa peke yako, wajumbe wa mkutano mkuu wakakupigia kura za hapana zote, unarudia tena.
Sasa mbona imepita kipindi kirefu badala ya
Ndio nakuja sasa nikuelezee.
Siku 90 zinatakiwa. Kuna swala la namba 1. Ili kurudia uchaguzi unahitaji tena fedha kama zile ulizotumia au zaidi. Walete wajumbe, wahudumie na kila kitu. Lakini kukawa kuna sisi tangu 2019 tulipokea waraka vyama vyote shiriki na FA za mikoa. Tulipokea waraka wa kubadilisha katiba zetu ziendane na mwongozo wa TFF, kama vile ambavyo TFF na yeye anapata mwongozo kutoka CAF na FIFA. Ilikuwa Septemba 2021 tulipata hayo mwongozo wa kufanya mabadiliko.
Na alikuwa kwenye maeneo gani mabadiliko?
Mabadiliko yalikuja yanaelezea kwamba tunatakiwa tutoke kwenye katibu wa kuchaguliwa tuwe na kwenye katibu wa kuteuliwa ama kuajiriwa kutokana na FA na uwezo wake.
Twende kuajiri.
Kwa mfano Dar es Salaam tunaamini wana uwezo, wanaweza wakaajiri katibu. Lakini huwezi ukaniambia Songwe anaweza kaajiri katibu. Tutoke kwenye makamu wa kuchaguliwa, anakuja makamu wa kuteuliwa. Tunaenda kwenye secretariat, inakuwa na watu wenye sifa, unakuwa na mkurugenzi wa fedha mwenye taaluma. Kwa hiyo kulikuwa kuna maeneo ambayo tumepewa mabadiliko. Kwa hiyo tulitarajia viongozi ambao wangechaguliwa ile Juni waingie kwenye mabadiliko. Ndio uchaguzi ukawa umeharibika.
Umeharibika.
Lakini tukaitwa na serikali. Wakati huo nakumbuka alikuwepo Gekul Pole, naibu waziri. Alituita, nakumbuka hicho kikao tulikuwa sisi na Chaneta. Tumeitwa pamoja TWFA na Chaneta. Akasema akipitia makabrasha unaonekana ili chama hai cha taifa kiwe hai kinatakiwa kiwe na wanachama wa mikoa, lakini mikoa haikuwa na usajili. Mikoa haikuwa na katiba. Ilikuwa inatumia katiba na usajili wa FA za mikoa.
Ya TFF.
Hakuna. Nisi ni chama cha taifa, mnatakiwa muwe na usajili. Kwa hiyo naelekeza tuanze mchakato wa nini? Wa kusajili katiba za mikoa. Tusajili vyama vya mikoa.
Wakati wote walikuwa watumii katiba zilizosajiliwa.
Hakuna, vilikuwa vijasajiliwa.
Okay.
Na
Maana unavyojua ili chama kabla tujaingia kwenye shirikisho na wakati bado tuko kwenye association, ili uendeshe uchaguzi wako ni lazima nani yule wa michezo wa wilaya aje asimamie uchaguzi kabla tujaanza kuunda kamati zetu za uchaguzi.
cha taifa kiwe hai. Msajili. Naam.
Kwa msajili ndo anakuja kusimamia, na hawezi kusimamia bila kusajili.
Ndio.
Sasa ikawaje tena wakaacha kusajili?
Sio ikawaje huko nyuma ambapo hata na wewe ulikuwa katibu mkuu, mikoa haikuwa na usajili. Sasa kutokana na tunaita sekeseke lile la uchaguzi wa 2021, tukarudi nyuma kwenye makabrasha, ikaonekana TWFA haikuwa na wanachama hai wa mikoa. Mikoa ilikuwa inashiriki chaguzi, mikutano mikuu, hali ya kuwa si hai. Kwa hiyo ili tusirudie makosa ya nyuma, tukarudi kutoka kwenye mfumo. Kwa hiyo ndio mfumo tukautengeneza. Sasa hivi tunapozungumza, mikoa yote 26 ina katiba na imesajiliwa na Baraza la Michezo. Baada ya kumaliza ndio tukaenda kwenye uchaguzi.
Okay.
Na katika kuonyesha kwamba serikali iliutaka pia, ilitaka kumaliza hii sintofahamu, katiba yetu ilipewa baraka kabla siku ya kwenda kwenye uchaguzi pale. Tumeenda kwenye uchaguzi, tayari tuna baraka, kwa hiyo tukapitisha katiba, ndio tukaenda kwenye agenda ya uchaguzi.
Ingaje kusema kuna kesi mahakamani ya katiba na kanuni za TFF.
Mimi hiyo siizungumzii, hainihusu.
Haya, huwezi kuizungumzia kwa sababu sio nani yako.
Naam.
Sasa najua mpaka mpira wa miguu kwa wanawake huko hapa leo kuna watu walifanya kazi kubwa sana.
Naam.
Wa kina Tamba sijui kina nani.
Na marehemu.
Nyinyi kama chama mna mpango gani wa kuwatambua hao watu ambao walipigania mpira wa wanawake mpaka ukafika watu wakaanza kuupenda?
Ndio. Kiukweli kama TFF na kama TWFA tumekuwa tukikutana nao, na mwaka juzi kwenye tuzo tulimtambua rasmi mchango wake marehemu Dr. Tamba, na mwaka huu tumemtambua Mzee Bomba.
Mzee Bomba.
Yes, au ndo icon ya mpira wa miguu wa wanawake.
Yeah.
Na unapompa nafasi kama ile, baada ya pale anaitwa ofisini, tunazungumza naye. Kuna mambo mengi yanafanyika kwa sababu bado yuko kwenye field, anaelezea. Kwa hiyo kwa wakati uliopo na kile alichokielezea kinatekelezwa, kinasaidiwa, kwa sababu bado anaendelea kutoa mchango na sisi tunauthamini.
Okay.
Naam.
Na zile klabu ambazo ndio zilikuwa ziko tatu sijui Sayari na
Ndiyo Sayari, Mburahati Queens zipo, ziko daraja la kwanza.
ziko daraja la kwanza.
Na katika kuonyesha kwamba ushindani, leo hii wale waliokuwa wanacheza Mburahati Queens Sayari ndio leo unaona kina Edna Lema makocha. Kwa hiyo vile vizazi vilishatoka, sasa hivi kuna vizazi vipya vinakutana na timu ya Mapinduzi, vinakutana na TSC ya Mwanza, wanapambana, wanashindwa kuvuka.
Yeah.
Si umeona Mlandizi ndo karudi, lakini kaingia na Gates ya Dodoma.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mpambano ni mkubwa, sio kama zamani una uhakika timu za Dar es Salaam lazima itoboe. Sasa hivi nusu fainali timu ya Dar es Salaam haikuwepo.
Yeah, sasa hadi unaingia kugombea uwenyekiti ulikuwa na maono gani? Kama mimi nikishafika pale, haya ndio maono yangu.
Kwanza kabisa ni kilio chetu cha uwekezaji kwenye soka la wanawake. Tulikuwa na kilio kikubwa, na chama ni mwenyekiti. Nimekuwa katibu mkuu kwa miaka 9. Unapokuwa katibu mkuu na wajumbe wenzangu, tunatoa maoni, tunatoa ushauri, mwenyekiti ndio anasimamia.
Mwenyekiti wewe yani.
Mimi nilikuwa katibu.
Okay.
Kwa hiyo hapo katikati tuliziona hizo changamoto zote ambazo chini ya aliyekuwa mwenyekiti tulifeli. Leo hii chama kilikuwa hakiwezi hata kuitisha kikao cha kamati ya utendaji. Hakiwezi.
Okay.
Lakini
Sasa ile pesa ambayo inakuja ya FAP, moja ya shughuli ambazo inatakiwa itumike ni pamoja na hiyo uongozi, administration. Ile pesa inatakiwa itumike katika vikao kama hivyo ili chama kiwe hai.
sitaki kusema nini kilikuwa kinatokea, lakini ilikuwa haingii kwenye mfuko wetu. Kwa hiyo sisi ni tulikuwa kuomba kusubiri kupewa na TFF. Lakini moja ya vitu ambavyo kutakuwa na mapinduzi ni hayo. Chama kitabadilika, kitakuwa imara. Kile kinachostahili kitaingia moja kwa moja kwenye chama. Lakini pia tutakuwa na miguu ya kutafuta wadhamini wetu binafsi. Unajua mwenyekiti unapopushi jambo, hata katibu mkuu wa TFF atakusaidia. Lakini mwenyekiti utakapokuwa umelala na yeye ya kwake yako mengi.
Yeah. Hii mna akaunti yenu pekee yenu ambayo mna madaraka yote, sio mpaka katibu wa TFF apitie.
Tuna account. Naam. Tuna account yetu, ndio. Hapana, tunayo.
Okay, kwa hiyo wenyewe wakipata hela wanatumbukiza kwenye akaunti yenu.
Naam, ndio.
Nyinyi wenyewe hamna chanzo hata kimoja.
Hatukuwa na chanzo.
Nadhani wewe ulishiriki symposium ya wanawake kule Frankfurt na ndio walieleza njia nyingi za kupata pesa.
Naam. Walieleza. Naam.
Una mkakati wowote sasa kutoka symposium ya Frankfurt?
Mkakati sitaki kusema sasa kwa sababu na kikao kesho cha kamati ya utendaji cha kwanza,
Okay.
na pia na kikao kingine baada ya hicho, kwa sababu kesho ni moja ya ajenda kuu ni kufanya uteuzi wa katibu wangu. Baada hapo ile mikakati naamini nitarudi tena kwako, nitaiweka wazi. Kusema hapa Kabla ya kikao rasmi, wewe unajua taratibu zetu, yani nitakuwa sio sehemu sahihi.
Yeah. Of course.
Wacha nikaanze kwenye kikao sahihi.
Sio sasa
Mwenyezi Mungu akijalia, kama utaniita tena kwenye kipindi hichi, hata nakala ya yale nitakayokuwa nayo naweza nikakupatia, alafu wewe baadaye kila baada ya miezi mitatu sita utasema, mwenyekiti, mbona katika hala hata moja silioni katika ile kupushi.
Takuja na
Lakini najua sio kwamba utakuwa unanidhihaki, unataka uone utendaji unafanyika, kwa sababu wewe ni mdau mkubwa wa soka na unataka soka la wanawake, sio kwamba haupendi ya wanaume lipande, lakini unataka maendeleo na pale unapoona yanatakiwa yaonekane, kiu kile unacho.
of course michezo lazima yaonekane kweli.
Naam,
Yeah. Tunakushukuru sana Somoe Ng'itu kwa kuungana nasi katika kipindi hiki cha Ndani ya Michezo.
asante.
Kama ulivyosema, utakuwa tayari wakati wote utakapokuita, na sisi hatutasita kukuita kujua soka la wanawake linakwendaje na mikakati yake kama inafanikiwa. Nakushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi, endelea kufuatilia vipindi mbalimbali.